Inawezekana kujenga familia, inawezekana kuishi na mtu ulianza naye maisha. Ni vile tu watu wengi jambo hili limefumbiwa macho, alizungumziwi sana, lakini hakuna sababu ya msingi kwa nini tunaachana. Maisha hakuna mahali utakutana nayo yanaenda flat. Kila mahali maisha ya mtu binafsi yana shida kama mtu binafsi, lakini ukikutana na mtu mwingine huwezi kutegemea kwamba maisha yatakuwa tu flat. Ni shida hizo. Maisha bila kuvumilia hakuna mahali utaenda. Ukianza biashara leo bila kuvumilia huwezi kufanikisha biashara. Kwa mimi sioni mahali ambapo tunapata sababu hasa ya kusema kwa nini tuachane. Kiwango kipo, kwa sababu huwezi kuwa na shida siku zote, huwezi kuwa na vita siku zote. Hata huyu anayekupiga naye atachoka vile vile. Ni kwamba inapokaribia unataka kufikia hatua nzuri ya utulivu, ndipo hapo tunapokata tamaa. Kinachofanya mpaka wanandoa wa kutengana na kupeana talaka ni kwa sababu tunakatiana tamaa. Lakini siku zote hatua unayofikia kukata tamaa waga inakaribia mwanzo mzuri, kwa sababu hata anayekunyanyasa hawezi kunyanyasa siku zote, naye si anachoka. Kuna wale watu ambao kiukweli wanatishia, ina maana kwa kutumia vitu vyenye ncha kali, kwa maana mapanga, visu, vitu kama hivyo haviwezi kuvumilika. Lakini katika hali ya kupishana kwa kauli, ni labda kukosana na miili, wakati mwingine unakuta ni tendo la siku moja au mara mbili. Na hii sio kwamba na ruhusu watu wapigane au wafanye nini, lakini wakati mwingine unaweza kukute unayepigwa unaweza kuwa wewe ulikuwa ni sababu au kutokuelewa tu. Kibinadamu. Unajua kuna wakati mwingine unachukua maamuzi ambayo wewe mwenyewe, kama mimi kama mwanamke naweza kusema hivi, kwa nini nimefanya hivi? Hata katika hali ya kawaida, labda nina watoto tu, ukapata hasira ukachukua maamuzi, unasema hivi, kwa nini nimefanya hivi? Unajuta baadaye. Kwa kuna vitu ambavyo vinafanyika, mtu anajuta baadaye. Kuzungumza ni jambo muhimu, lakini mimi ninachoweza kushauri, usizungumze tu ovyo ovyo. Uwe na watu unaoweza kuwazungumzia wenye hekima ya kukusaidia, kwa sababu kuna watu wengine ukiwaambia jambo lako wanaenda kuongeza petroli kutia moto, kwa badala ya kukusaidia wanaenda kuongeza matatizo zaidi. Kwa hiyo hata kama ni kuongea, uwe na watu sahihi, na watu hao sahihi wa kuongea nao nadhani wangekuwa watu ambao walishavuka wakafaulu. Aliyefaulu kwenye jambo fulani anaweza kukusaidia namna ya kuvuka na wewe. Lakini mara nyingi unakuta, mara nyingi kama wanawake tunaongea tu na mashoga zetu barabarani, ameshashindwa na nyumba yake, ameshashindwa na mambo yake na familia yake, hawezi kukusaidia. Namna yangu mimi, kwa mtazamo wangu, kwanza lazima tutambue kila mwanamke, kama ni mwanamke umeingia kwenye familia, una ndoto. Lazima uwe na ndoto kwamba naingia kwenye familia hii, nataka kesho niwe na familia ya aina fulani, nataka kesho nijione mama wa aina fulani. Unapoanza maisha ya mchakato kufikia zile ndoto zako huwa sio rahisi. Lazima uvumilie ili uweze kufikia ndoto zako, ile familia unayotaka kuiona. Mimi kama mtumishi kwenye mambo ya Injili, leo hii ninaweza kukuambia asilimia kubwa ya vijana nilionao hapo wanaonizunguka, walioachwa na wazazi, na hawa ni tatizo kubwa sana. Kijana unajaribu kumsaidia, hasaidii kwa sababu hana malezi. Tunaweza tukaona tu swala la talaka tukalichukulia talaka ni kitu kidogo, lakini madhara yaliyoko nyuma ya talaka ni makubwa sana, kwa sababu tayari nimeshuhudia hayo mambo. Kwa mimi ushauri wangu ni kwamba jambo linawezekana. Mwanamke ukiamua kwamba mimi nataka baadaye nijione mama ambaye nina familia, nina kizazi ambacho kinaweza kusimama mbele za watu, tunaweza.